Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena, ni yule rafiki yako Joseph Petro Rweyemamu, nabii wa kweli. Nakuja na mada inayosema kufa katika umri mdogo ni laana. Fanya mambo haya ili uishi miaka mingi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 tunapata miaka ambayo tunatakiwa kuishi. Mungu anasema ule mstari wa 2 kuendelea, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana akasema sitashindana na mwanadamu milele, kwa sababu yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Toka hapo Mungu hajawahi kubadilisha. Na tukifata katika Biblia ni watu wachache sana walikufa under 120. Ama tunaweza tukawakosa kabisa, labda wameuawa, lakini kufa ugonjwa wa kawaida kwa chini ya miaka 120 katika Biblia tunaweza tukawakosa, labda Yesu aliyekuwa amekuja kutimiza makusudi. Tunamwona Kalebu anasema ana miaka 120, anadai ardhi yaishi. Miaka yako ya kuishi ambayo Mungu alisema ni 120. Katika Zaburi kuna miaka ya Daudi ambaye alisema itakuwa 70 ama 80, ni ya Daudi. Mungu hakuwahi kusema hivyo. Na Daudi mwenyewe hakufa na miaka 70 wala 80. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alikufa mzee, ameshiba miaka na mvi. Fanya mambo haya ili uishi miaka mingi. Leo sitakwambia, ninakuandaa ujiandae kufuatilia somo hili kwa kirefu ambalo nitatoa mistari ya kutosha na kukuelimisha. Ayubu anasema 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, uache dhambi, uache uongo, uache unafiki, uache ukahaba, uache ulevi, uache uchawi, uache ugomvi, ili uishi miaka mingi. 120 ndicho kipimo cha umri wako wa kuishi. Kwa hiyo mjue sana Mungu ili uwe na amani. Pressure, mawazo, hofu ndivyo vinakuua. Sasa leo sifundishi, ila ninataka ufuatilie somo linakuja siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi somo linakuja, nasema kufa katika umri mdogo ni laana. Fanya mambo haya ili uishi miaka mingi. Takutajia mambo mengi ya kufanya. Namba 1, mche Mungu. Ishi maisha ya utakatifu, mpende Mungu katika ukamilifu wake. Namba 2, jitenge na hila, unafiki, chuki na magonjwa ya wanadamu na mambo ya wanadamu. Na namba 3, waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya kutokuheshimu baba zao na mama zao. Wanawake watini waume zenu na wanaume wapendeni wake zenu. Usipende fedha kupita kawaida, sije ukafa kwa presha na uchulo. Nina mambo 10 nitakayokuambia ambayo unatakiwa uyafanye ili uishi miaka mingi. Tafadhali usiache kunifuatilia. Ninawaomba tafadhali, nenda YouTube, fungua Maisha Bora TV, like, share, subscribe. Tutakutana huko. Hili somo litakuwa na mfululizo wake kule kwenye YouTube Maisha Bora TV. Kwa hiyo share, like, subscribe, gonga kengele ili nikiweka somo likufikie. Haya maneno yatakuwa ya msingi sana, yatakusaidia upate kuishi miaka mingi na heri duniani. Hamna kufa katika umri mdogo. Sema hamna kufa katika umri mdogo. Kataa kwa jina la Yesu. Amen.